Kwa sababu jambo hili lina sura pia za kisiasa, sababu aliyetekwa ni mwanasiasa wa mkoa huu, katibu wa baraza la vijana mkoa, mwenyeji wa Misungwi, ni mwanasiasa. Na kwa sababu kumekuwepo na rekodi nyingi za wanasiasa ambazo ziko wazi, wanaokosoa kosoa wamekuwa wakipotea. Wengine walipotea wakapatikana, wengine walipotea mpaka leo hatujui wako wapi. Kwa hiyo unaowaona hawa ni viongozi wa chama na wanachadema wamekuja kusikiliza, kwa sababu hili jambo limebeba sura ya umma, si vyema likawa la viongozi tu, ama viongozi wakalisikia halafu wakaenda kushusha taarifa. Ili tuwe na ushirikiano wa kudumu na unaofaa na wenye afya, kaona ni vyema sisi viongozi tuje, lakini kama kuna watu wangekuja kama walivyokuja hawa, na wao pia hatuwezi kuwazuia kwa sababu wana maslahi na hili jambo. Kama ambavyo kungekuwepo mgogoro wa ardhi kwa mfano, wale wote ambao wangehusika kwenye mgogoro wa ardhi ungewasikiliza. Kama ambavyo ungekuwa mgogoro wowote ule ndani ya mkoa huu, hata ungekuwa maelfu ya watu, ungeweza kuwasikiliza bila kujali wako wangapi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichotuleta ni hicho. Na bahati nzuri nashukuru kwa kweli, jana tuliongea na wewe na baadaye tukachati, nikatoa ufafanuzi wa jambo fulani. Kuondoe tu hofu kwamba sisi ni raia wa Tanzania ambao tunaheshimu sana sheria za nchi hii, na sisi hatuna ofisi zingine za umma isipokuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ama ofisi zingine ambazo zinawajibika kwa wananchi. Sasa baada ya kutoa utangulizi huo, naomba nitoe masikitiko kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumeamka asubuhi, mimi binafsi nimekuja, na katika safari yangu ya kuja kwako nilikuwa na mwenyekiti wa Misungwi Mheshimiwa Kimburu yuko pale, ambapo kijana huyu ndio alikuwa anaishi na anafanya siasa huko walau na kwenye ngazi ya wilaya. Lakini pia nilikuwa na babu yake na Mohamed Manengelo, Amani Mohamed Manengelo, ambaye huyu babu yake ndio kamlea. Manengelo kwa historia ni kwamba alishafiwa na wazazi wake wote, baba na mama wote hawapo duniani. Kwa anayemlea ni babu yake ambaye ni Mohamed sasa. Kwa tulikuwa naye kwenye huo usafiri ambao nilikuja nao. Lakini pia tulikuwa na kaka yake na Amani Mohamed Manengelo. Tumefika mpaka maeneo ya karibu na ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. Lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukawaambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, alafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ndio OCD, ningemsikiliza mmoja, nikamwambia wengine wakae nje kama mna wasiwasi, halafu wakaingia hata wawili kwa RC wakazungumza naye, na kama angeruhusu wengine waingie angeruhusu, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu
Utekaji ni kama huu uliofanyika. Tunachotofautiana hapa baina ya wazungumzaji na wanachama wa Chadema Wako wanaoamini kwamba kitendo hiki kimefanywa na serikali, na ndio maana mmoja akasema ni tukio la kisiasa. Lakini swali tujiulize, kama kitendo hiki kimefanywa na serikali kwa maslahi gani? Hivi Amani ana madhara gani kwa serikali ya nchi hii na mkoa wa Mwanza? Kama yapo mimi labda sijajua, lakini ni kijana mzuri, kijana mwema, kazi zake amefanya siku zote, yuko kule Misungwi, ni fundi ujenzi, hana ugomvi wote na serikali. Serikali mteke mpeleke wapi? Lakini hata nyie ni viongozi wakubwa tu, mko hapa, katibu wa kanda, mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa mkoa. Kwa nini hatujaja kuwateka? Hatuna kazi na nyie, na vyama vya siasa vimesajiliwa kwa kazi ya kufanya siasa, na mnachokifanya sio kitu iligo kwenye nchi hii, ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa na kiongozi wa serikali katika mkoa huu siwezi hata siku moja nikasema hawa Chadema ni wahalifu. Mngekuwa wahalifu ndipo mngesema kuna tishio la kutekwa. Ili mradi nyie chama chenu ni chama halali, tena ni chama kikuu cha upinzani. Mimi sifikirii kwamba tuna haja au serikali. Na mlipokuja siku ya kwanza niliwaambia kwenye custody zote za mkoa wa Mwanza hakuna Amani katika, na kama yupo nimekaa na vyombo vyangu, huyo aliyemchukua na kumweka kwenye himaya ya mikono yake atuambie alifanya hivyo kwa kutumwa na nani ndani ya serikali hii. Kwa hiyo kama ninajaribu kufafanua dhana ya kutekwa na kupotea. Kupotea ni kitu kingine, kutekwa ni kitu kingine. Kilichofanyika ni utekaji. Hoja yetu, aliyemteka ni nani? Sasa wako wanaodhani kwamba jeshi la polisi ndio limemteka, na wanasema hivyo kwa sababu wanasema hao waliokwenda kumteka walikwenda na pingu. Sasa hoja inakuja, je, kila anayetembea na pingu ni polisi? Kila aliyevaa uniform za namna hii ni polisi? Juzi Simiyu amekamatwa kijana wa Kitanzania mwenye mavazi ya jeshi, mwenye nyota ngapi? Mwenye nyota mbili, Luteni Usu. Je, alikuwa ni mwanajeshi? Kwa hiyo wako watu wengine wahalifu wanaoweza kutempa, kumanuva au kutumia mavazi ya jeshi au kutumia pingu. Sasa ili tujiridhishe kwamba ni jeshi la polisi, si ni lazima kuwe na ushahidi? Na ndio maana muhusika akipatikana, nilieleza vizuri tu kwamba hatakuja kutuambia yeye si mtu mzima, si ana akili, atasema alikuwa wapi, waliomchukua ni watu gani. Kama ni jeshi la polisi, jeshi la polisi litoke hadharani lituambie lilikuwa linamshikilia kwa sababu zipi. Kwa sababu mtu yote akifanya criminal offense au makosa ya jinai anatakiwa akamatwe na polisi, apelekwe pale kituo cha polisi, halafu polisi waende wakasome kitu kinachoitwa inaitwa nini code? Penal code. Polisi wanatakiwa wasome kitu kinachoitwa penal code, sheria za makosa ya jinai, waseme huyu amevunja sheria ya makosa ya jinai namba ngapi ya mwaka gani, kwa hiyo ana makosa, kwa hiyo anatakiwa achukuliwe apelekwe wapi? Mahakamani. Jeshi la polisi halina haki wala mamlaka ya kumkamata mdai. Mimi na wewe tunadaiana pesa, hiyo ni kesi ya madai, civil case. Inatakiwa mtu aende moja kwa moja kwenye mahakama akamshtaki anayemdai. Ndio maana katika mkoa wa Mwanza huwa polisi ninawasisitiza wasijihusishe na kesi za madai kwa sababu zina utaratibu wake. Hata kwenda tu pale polisi, twende tuelewane, kesho uje kunilipa hela yangu, shahidi ni polisi, ni marufuku, kwa sababu sio kazi za kipolisi. Kazi ya polisi ni criminal offense, waende kwenye penal code, na hayo yote yameelezwa kwenye kitu kinachoitwa PGO, Police General Order. Kwa hiyo nilitaka hili lieleweke vizuri. Sasa katibu wa mkoa amesema kwa nini hao walitukamata?
Na au ni maelekezo yako kwamba tufinywe kidogo alafu tuachiwe kidogo? Mimi mzee sio maji kupwa maji kujaa. Mimi siku zote nikiwa na msimamo wangu I'm very straightforward. Wala sina haja ya kufanya unafiki kwa sababu siamini katika unafiki. Naamini katika kuwa muwazi na mkweli. Kama kungekuwa na makosa mnayo, ningewaambia nyie Chadema mna makosa, polisi shughulikeni nao. Lakini mimi mwenyewe niwaambia njooni, ninawakaribisheni. Kama mnataka ufafanuzi, tutawapeni ufafanuzi. Halafu pembeni nigeuke RPC wafinye kidogo ili nipate nini? Sina sababu ya kufanya hivyo katibu wangu. Haya. Wanasiasa sio wahaini, na mimi nakubaliana na nyie. Wanasiasa sio wahaini. Wanasiasa wapo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kazi ya jeshi la polisi ni kuwapa ushirikiano. Ila pale sheria zinapovunjwa, hali ya usalama inapokuwa hatarini, jeshi la polisi lazima watake control. Haya, baada ya vitisho familia ya Manengero, mimi nataka niwahakikishieni kuweni na amani. Hakuna mtu yote mwenye haja ya kumtafuta babu wa Manengero wala nani. Lakini sisi wanasiasa tunajuana. Wakati mwingine katibu wangu, mwenyekiti wangu wa Nyamagana pale, wakati mwingine anatengeneza scenario ili ionekane hapa Mwanza kuna jambo kubwa. Hili la kupotea kwa mtu au kutekwa kwa mtu ni jambo kubwa. Lakini haya mambo mengine yanayoendelea hapa asubuhi, sijui na nini, huyu kavutwa shati, sijui vitu gani. Kwa kweli polisi wenyewe watatoa ufafanuzi juu ya hilo, kwa sababu mimi sikuwepo, siwezi kuwasemea. RPC yupo, kama kuna aliyepigwa na akapigwa kinyume cha sheria, yeye atasema. Lakini ninachojua mimi, kama kuna mtu ana makosa, sheria za ukamataji zipo, ukamataji salama, lakini anaye misbehave ni lazima, polisi wanaita reasonable force. Mnahitaji nyinyi?
Yeah, reasonable force.
Matumizi ya nguvu ya kadiri.
Nguvu ya kadiri.
Hatakiwi mtu kutumia nguvu kubwa kupitiliza. Mtu mzee amekuja pale, hata kama mzee yuko kwenye maandamano, hata kungekuwa na maandamano, hata kama ni illegal demonstrations, lakini unaona kuna mzee yuko pale, wewe polisi utumie nguvu iliyopitiliza kumdhibiti mzee huyo kwa jambo gani? Mwisho utamuua bure, na ukimuua unashtakiwa pia wewe polisi kwa mujibu wa sheria za nini? Za nchi. Kwa hiyo they need to be extra careful wakati wa kuexecute kazi zao. Wafanye kazi kwa uweledi. Kwa hiyo narudia tena swala hilo, mimi wala sijui, nachojua mimi hapa Mwanza hakuna aliyekamatwa, kwa sababu hakuna amri yoyote ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya ya kumkamata. Lakini kama polisi wamekamata watu, wao polisi ndio waulizwe wamewakamata kwa sababu gani. Wanayo haki wao wenyewe, wana vyombo vyao vya habari, wana sababu zao katika kutimiza majukumu yao. Hilo wala sio swala la mkuu wa mkoa. Sasa polisi Nyamagana au OCD, kwa hiyo ninachokiona pengine kuna grievance pia kati ya jeshi la polisi na ndugu zetu wa Chadema wakirifaa uchaguzi uliotokea kule Nyamagana, kwa sababu imeelezwa kwamba OCD wakati wa uchaguzi alikuwa anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo hilo kwa sababu mmenieleza na mimi nitalifanyia kazi, lakini wito wangu nikiwa na nyie, jamii ikiwa inanisikia, hata nikikaa karibu na polisi, hata tukikaa wenyewe, mimi msimamo wangu siku zote tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, tusimuonee mtu. Hatuna sababu ya kumuonea mtu. Mimi mkuu wa mkoa sitaki kumuonea mtu, hata OCD hatakiwi kumuonea mtu. Afuate utaratibu na sheria za kazi na mila na miiko ya maadili ya kazi yake inavyoelekeza, ndiyo amani itaweza kutawala. Sasa Katibu Boniface anasema tumekuja kupata majibu ya nini kinachoendelea. Kama nilivyosema, serikali haiwezi kudisclose kila kitu kwenye public. Kwa kufanya hivyo kutaathiri mwenendo wetu. Ninachotaka kuhakikishieni ni kwamba serikali haijalala kama mnavyodhani, na mimi ninajua kwamba nyie mnafahamu, kwa sababu huwa ninawapeni taarifa ya kinachoendelea.
Lakini kwa kuwa mlitaka wanachama wenu wafahamu, basi ninawaombeni kawafahamisheni yale ninaowafahamisha ya jitihada gani zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba raia huyu muhimu kabisa anapatikana. Haya, huyu amesema, Marco anasema amepigwa, nimhudumie kwa sababu ameumizwa. Ikitokea kwa mfano mtu amepigwa, hana hatia, hana nini, ameumizwa, serikali tunao wajibu wa kusema mtu huyu atibiwe bure. Lakini ikitokea kwa mfano kuna maandamano kule mtaani, polisi wameona tudhibiti maandamano haya, ni maandamano yasiyo na kibali au hayafuati utaratibu, yataharibu mali za watu na raia. Sasa ukitokea kule nguvu ya kadiri imetumika, hiyo sio wajibu wa serikali kumhudumia mtu wa aina hiyo, kwa sababu serikali na jeshi la polisi linakuwa katika utendaji kazi wa majukumu yake. Ni sawasawa mpigane vita, halafu jeshi moja limewajeruhi jeshi jingine, halafu mkasema sasa nyewe mmejeruhi sana watu wetu, tunaomba muwatibu. Haiwi hivyo. Kila mtu anamchukua mgonjwa wake anakwenda kumtibu yeye mwenyewe. Lakini serikali au jeshi la polisi ambao ni sehemu ya serikali ikienda na ikafanya kitu kinyume cha utaratibu, serikali tunao wajibu wa kumsikiliza huyo mtu, kumpatia haki zake, hata kama hana uwezo wa kujitibu anatakiwa atibiwe.